Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe kwa mambo makubwa mazuri ambayo umeachilia katika lango hili la leo. Tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya lango la ajabu la 28 mwezi wa kibali mwaka wa 6. Ubarikiwe, utukuzwe, tunakushangilia kwa ajili ya haya yote uliyotenda kwa damu. Imekuwa kubwa. Kabla hatujasimamisha wiki ya nafsi moja baba, wiki ya kuweka taa juu ya kiango ili wote waione. Sawa eh? Hii ni wiki ya nini? Taa juu ya kiango, wote wataiona. Nataka kwanza tuendelee na kumshukuru Mungu. Unajua leo mimi nimejaa shukurani tu, sijui wewe. Nataka tumshukuru Mungu kwamba aliyekuwa anaitwa limbuko la giza hutakutana naye tena. Ile Mwanzo 1:2 hutakutana nayo tena. Hapo ndipo palikuwa pana limbuko la giza, yaani hutakutana na kitu chochote kinachotoka kwenye ufalme wa giza, imradi wewe umekubali kuwa mtakatifu. Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu chochote kinachotokana na limbuko la giza sitakutana nacho tena. Mwambie Mungu asante. Baba nalibariki. Baba ubarikiwe, Baba utukuzwe, Baba uhimidiwe. Nataka nisikie mnavyoshukuru kwa nguvu zote. Hutakutana na giza la aina yoyote. Baba ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe. Tunakupenda kwa jinsi ulivyo wa ajabu, kwa jinsi ulivyo mwema, kwa jinsi ulivyo mtakatifu, oh, kwa jinsi ambavyo umetimiza ahadi zako zote, kwa jinsi ambavyo umeshinda. Tunasikia furaha kubwa, tunasikia amani kubwa, tunasikia kutukuza kwa jinsi ya ajabu kabisa. Asante kwa kuwa giza sitakutana nalo tena mahali popote. Ukiwa na utupu sitakutana naye mahali popote. Baba, Bwana, tunakushangilia kwa damu yako, imekuwa kubwa kabisa hiyo. Unajua ni kwa nini hutakutana na hilo? Ni kwa sababu mwenye nyumba akaja. Hiyo ni Luka ngapi? 13:22 mpaka 27. Pale utakuta neno kwamba fanyeni haraka kuingia ndani kabla mwenye nyumba hajafunga nini? Mlango. Sasa mwenye nyumba kaja, tafadhali sana mwambie Mungu asante na kushukuru kwa kuwa sijafungiwa nje. Mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa sijafungiwa nje. Mwambie Mungu asante. Baba nakutukuza na kubariki na kuinua. Wewe ni mwenye nyumba umekuja. Ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa ajili ya haya yote unayotutendea. Tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza, tunasikia kuhimidi, tunasikia kusujudia kwa ajili ya wema wako na baraka zako. Wewe ndio mwenye nyumba, tayari umeingia, umekuja. Baba mbinguni, Baba mwema, tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza kwa ajili ya mambo makubwa mazuri, kwa ajili ya majira ya ajabu ambayo umetuletea. Baba, tunakupenda, tunakushangilia, maana umeyatenda mambo makubwa ambayo hajawahi kutokea. Ubarikiwe ni Bwana, tunakushangilia ni Bwana kwa damu yako. Yes. Nataka pia tumshukuru Mungu kwa kuwa haitatokea tena Mungu adhihakiwe. Hata wewe unayefuatana naye hutadhihakiwa milele. Hutafuatana na Mungu kisha ukafanyaje? Ukadhihakiwa. Ndio maana kama mlisikia yule mjumbe wa kamati kuu au mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM aliposimama alisema hivi: enyi wakuu wa dini mliokuwa mnatukana Siloamu kama ni Freemason, acheni. Si mnakumbuka? Ni kwa kuwa Mungu hatadhihakiwa tena, na wewe unayefuatana naye hutadhihakiwa tena. Ndio maana hiyo ni Galatia 6 ngapi? 7. Galatia 6:7. Mungu hatadhihakiwa tena, na wale wote wanaofuatana nao hawatadhihakiwa tena milele. Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, neema zako ni za ajabu kabisa. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kubariki, nasikia kuinua kwa jinsi ambavyo umeinua majira.
Wa majira imara na majira iliyojaa wokovu tele. Isaya ngapi hiyo? 33:6. Leo tumepokea ukamilifu, utimilifu na udhihirisho wa majira iliyo imara na iliyojaa wokovu tele. Majira ya saba. Nataka kumwambia Mungu nakushukuru kwa kuwa pale nyumbani kwangu nilikuwa naona hatari hatari tu, nilikuwa naona hata nikisafiri sifiki. Kwa hiyo ina maana jambo hilo halitakuwepo tena. Wasiwasi na mashaka na hofu uliyokuwa nayo basi ya maisha haitatokea tena, maana majira iliyo imara imesimama kwa ukamilifu wake, kwa utimilifu wake na uhalisia wake. Uipokee leo kwa shangwe na nderemo na vifijo. Wokovu tele. Wokovu tele. Hatari kabla haijakufikia italambwa huko huko, wala hata harufu yake hutaisikia. Hofu kabla haijakufikia italambwa huko huko. Majeshi yanatisha yanayolinda majira imara na wokovu tele. Huruhusiwi kabisa kufikiwa na tatizo la aina yoyote. Huruhusiwi kabisa kufikiwa na kilio cha aina yoyote. Na hii inazungumza kwa taifa na kwa kizazi pia. Taifa hili halitafikiwa na ile milipuko, yale magonjwa ya milipuko au yale majanga majanga, utayasikia tena. Utashangaa hata ile mikoa mnaiona ni mikame, utaona sasa mvua zinanyesha kwa namna ambayo sio ya kawaida. Unajua, itabidi waanze kujifunza kulima hata mazao yanayopatikana kwenye mikoa ambayo ina mvua nyingi. Sijui umenielewa? Maana Mungu anakanyaga kila mahali sasa hivi. Paza sauti, mwambie Mungu asante kwa ajili ya majira imara na wokovu tele nyumbani kwako kabisa, mfukoni kwako. Sawa? Haya, paza sauti. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuhimidiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Nasikia furaha ya ajabu, nasikia kutukuza, nasikia kuinua kwa jinsi unavyotisha, kwa jinsi ambavyo umetupa majira imara, umetupa Baba rehema, Mungu mwaminifu, ulinzi wa ajabu kabisa. Asante kwa wokovu tele ambao tunaupokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha. Ninasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi, nasikia kushangilia, maana ni Mungu unayeonekana wazi wazi katika maisha yetu kwa damu yako. Imekuwa, imekuwa, imekuwa. Yes. Lakini nataka nimshukuru Mungu pia kwamba Mungu ametamalaki. Unajua Mungu akitamalaki hakuna care of. Hakuna kupitia kwa. Sio kama unanielewa. Sawa? Zaburi ya 99 mstari wa kwanza mpaka wa pili imetimia kwa uhalisia. Mungu ametamalaki kila mahali. Nikija kwako mtakatifu, nimeenda kwa Mungu Baba. Nikija ofisini kwako, nimeenda kwa nani? Kwa Mungu Baba. Yuko sasa ametamalaki, hazuiliwi kuingia popote. Sijui unanipata? Nikija tu nyumbani kwako nitamkuta Mungu Baba ametulia hapo. Nikienda kituo chochote, kiwe kikubwa au kidogo, nitamkuta Mungu Baba ametamalaki pale. Nikija sokoni unapouza nyanya zako pale, nitamkuta Baba ametamalaki hapo. Kwa nini? Kwa sababu atakuongeza. Kesho sitakukuta unauza nyanya, kesho nitakuta una kioski. Kesho kutwa nitakuta hauko kwenye kioski, nitakuta una duka. Mtondogoo nitakuta una supermarket, unajua. Kwa sababu Baba amefanyaje? Ametamalaki. Mataifa yanatetemeka. Yuko hazuiliwi tena. Kama umewahi kusoma katika kitabu cha Marko 10:46 mpaka 52, utakuta mahali ambapo yule jamaa aliyekuwa anasema mwana wa Daudi unirehemu, walimwambiaje? Nyamaza. Kwa hiyo kila kazi za Baba zikitokeza, wanasema nyamaza, nyamaza.
Walikuwa wanafanyaje? Nyamaza. Haambiwi tena hivyo. Hakuna kuambiwa nyamaza. Sasa hivi hazuiliwi tena. Kwako yupo, kazini kwako yupo, kwenye biashara yako yupo, kwenye shamba lako yupo, kwenye gari lako yupo. Mpaka uso wako tukiuangalia tunaona kabisa uko na Baba. Hata uso wako tukiuangalia kabisa ni tofauti na ulivyokuwa zamani. Kwa hiyo nataka upaze sauti mwambie Mungu, kwa kweli nikionekana nalia sijui nitaonekanaje sasa, kwa sababu uko na mimi nyumbani kwangu. Hao wanaagano leo sijui wamejielewa? Wamejitambua? Zamani tulikuwa tunasema 1 jumlisha 1 sasa na 1. 1 jumlisha 1 jumlisha 1 sasa na 1. Ndio agano hili. Ni kwako pia. Ndio maana nikasema nikija kwako nitakukuta nani? Baba. Kwa hiyo paza sauti mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua ni Bwana, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu kabisa. Asante Baba, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ninasikia furaha ya kutisha kabisa. Asante Baba wa mbinguni, Baba wa rehema. Niseme nini kama sio kushukuru? Niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asante kwa kumesawazisha kila mahali palipokuwa pameparuza, kila palipokuwa hapafai. Baba wa mbinguni, umepasawazisha wewe mwenyewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Tunakupenda kwa jinsi ambavyo umeonekana, tunakushangilia. Ni Mungu wa kutisha kwa damu yako. Yes. Umeelewa maana ya Mungu kutamalaki? Yaani kabisa mimi nikikuta unalia nitajua hauko Siloamu wewe. Kwa sababu hujaelewa tumefika wapi. Kwa sababu haya ninayokuambia sio kufurahisha, ni halisi kabisa. Ni nini? Ni halisi. Sasa kama kuna mahali palipokuwa pameparuza kwako, ujue Mungu amefanyaje? Amepaondoa. Isaya ngapi hiyo? Wasomi wa kitabu, Isaya ngapi hiyo?
45.
Mstari wa ngapi? Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Isaya 45 mstari wa 2. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya nini? Ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako. Mungu wa kanisa la Siloamu. Nirudie, ni wewe unaambiwa. Haya, ngoja uweke jina lako sasa, nianzie mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana mwambiaye. Ngoja nirudie. Ngoja nirudie. Mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana mwambiaye, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Sasa wafalme wanaozungumzwa ni wale waliokuwa wanakuzuia wewe,